Nambari ya 15. Kabla hujatazama nambari ya 15, tazama nambari ya 14, pia ina maelezo mazuri na ni swali la dondoo. Swali la 15. Si neno mama, kimya. Hakuna kizuri kijacho kwa urahisi. Mazuri hutoka mbali na wakati mwingine yana hadithi za kutisha. Eleza muktadha wa dondoo hili. Moja, msemaji ni Sara. Pili, msemewa ni Neema. Tatu, walikuwa kijijini nyumbani kwa kina Neema. Nne, ni baada ya Neema kumweleza Sara kuwa alikuwa amejitolea maisha yake yote ili wapate mema. Hata hivyo, matokeo yake yalikuwa ni ugonjwa. Ba, bainisha mbinu mbili za kimtindo katika dondoo hili. Moja ni nidaa au siyahi, si neno mama. Tashhisi, mazuri hutoka mbali. Nambari ya cha, fafanua sifa za msemaji, alama 6. Msemaji ni Sara, ni mtamaduni au mhifadhina. Sara anakubaliana na utamaduni usiomruhusu yeye kulala kwa Neema. Anamwambia Asna na Neema kuwa utamaduni ulikuwa na mahali pake. Pili ni mlezi mwema. Sara anawalea Asna, Neema na Salome vyema. Kwa mfano, anahakikisha kuwa wamepata chakula kwa kuwapikia mchicha uliochemshwa kwa chumvi na sima baridi. Tatu, amewajibika. Sara anashirikiana na Yona kumsomesha Neema. Aidha, afya yake ilipokuwa nzuri alishughulikia majukumu yake kama kumpikia mumewe. Nambari ya 4. Sara anastahimili matatizo anayokumbana nayo katika ndoa kama kupigwa na mumewe. Aidha, anavumilia kusemwa na watu kwa kuchelewa kupata watoto. Tano, mwenye mlahaka mzuri. Sara alikuwa na uhusiano mzuri na Dina, hivyo anapomtumia mwito aende amsaidie kupika, Dina anafika kumsaidia Sara. Nambari ya 6, mshauri mwema. Sara anamshauri Neema kuwa wanandoa hawafai kushindana kwa kuwa wao ni kama wachezaji wa timu moja. Nambari ya 7, mcha Mungu. Sara anatoa shukrani kwa Mungu kwa kuwa alimpa watoto Neema, Asna na Salome. Nambari ya 8, mwenye hekima au busara. Neema anatambua kuwa Sara alikuwa na hekima kutokana na ushauri aliyompa. Nambari ya 9, Sara ni jasiri. Kiwa anasema kuwa alimwona Sara akitoka kliniki na licha ya unyonge wake alionekana kuwa jasiri. 10, ni mwenye furaha. Kiwa anasema kuwa kila alipokutana na Sara uso wake ulikuwa umejaa tabasamu. Mwisho, Sara ni muungwana. Dina anamtaja Sara kama mmoja katika watu wangwana duniani. Nambari ya da, sehemu ya da. Eleza umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Alama 6. 1. Kubainisha wakati wa matukio. Jioni nyumbani kwao Neema. Pili, kubainisha mahali patendo, nyumbani kwao Neema. Tatu, kutambua sifa za wahusika. Kwa mfano, Sara amewajibika kwa kuwa anajitolea kuhakikisha kuwa wanawe walikuwa wamepata mema.
Nne, kubainisha maudhui. Kwa mfano, mabadiliko. Safari za jiji zilikuwa zimebadilika na hazikuwa zikibugudhi kama zamani. Tano, kukuza dhamira ya mtunzi. Mandhari haya yanaonyesha madhara ya ulevi. Ulevi unamfanya Yona kutelekeza majukumu yake. Kwa mfano, kufunga kuku na mbuzi mapema ili kwenda kukutana na wazee wenzake. Nambari ya sita, kuendeleza ploti. Kwa mfano, tunaelezwa kuwa Yona humsaidia Sara wakati mwingine katika kazi za nyumbani, katika kazi za jikoni. Samahani, kuendeleza ploti. Kwa mfano, tunaelezwa kuwa Yona humsaidia Sara wakati mwingine katika kazi za jikoni. Nambari ya saba, kubainisha mgogoro. Na mwisho ni kutambua wahusika. Nambari ya 16 tutajadili katika video ijayo, na inasema haikuwa mara moja mnavyofikiria, ilianza pale chuoni. Wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuonja ulevi. Swali la kwanza huwa ni bainisha dondoo hili. Eleza muktadha wa maneno haya. Kwa hivyo tafakari kuhusiana na swali hili kwa kina, tutalijadili katika video ijayo. Huwa nafanya hivi ili pia wewe uwe na hoja zako ambazo ninapotoa hoja zangu unajaribu kwa kizungu nasema compare and contrast, alafu naona kama uko katika mwelekeo sawa, na kama iwapo mtihani unaweza tokea leo unaweza kuwa na alama ya A au alama ya C au alama ya E. So mwenyewe utaweza kujua wakati unatoa hizi hoja iwapo unaona unafaidika. Kama umefaidika tangia tuanze nambari ya kwanza hadi tumefika nambari ya 16, na kuomba uweze kuacha neno pale kwa comment section ili nijue kama kuna kitu ambacho naweza kubadilisha au niendelee na huu mfumo au nibadilishe mfumo la mwingine. So kama unafaidika na video zangu, tafadhali wacha comment pale penye comment section, nitaweza kufuatilia na kujua. Au kama kuna kitu unaona labda sijachambua vizuri na ungependa tubadilishe kidogo, tafadhali usisahau kuandika kwenye comment section ili nijue kama tuko katika mwelekeo sambamba. Asante sana kwa kutazama kufikia pale. Usisahau kulike hii video, usisahau kusubscribe kwenye hii channel na usisahau kufinya pale kwenye kengele ili kila mara ninapoachilia video mpya uweze kufahamishwa kwa mapema. Asante sana, wacha tukutane katika video nyingine ijayo. Asante kwa kutazama na uwe na siku njema.